Mungu kunijalia afya njema na kunipa nafasi ya kuzungumza maneno machache takribani dakika 20. Tutasafiri nawe ndani ya dakika 20 kuzungumza mambo machache katika siku ya leo. Nilisema siku iliyopita, jana na leo, ambapo tutajitahidi sana kuzungumza maneno mafupi, lakini baada ya hapo tutaendelea tena mbele. Huko mbele tutakuwa tunaongea kwa kina zaidi na ufafanuzi zaidi ili wadau mbalimbali waweze kuelewa anachokizungumza T.R.Msigwa au anachofanya T.R.Msigwa. Naanza na nukta hii muhimu leo. Mtu wa mwisho kufanya naye kipimo katika siku ya leo, tumetumia siku nzima kuanzia majira ya saa 2, lakini tumekwenda kwa kutumia mifumo aina mbili. Moja ya kuhakikisha damu tunaisafisha, lakini moja ya kuifanya damu kuwa baridi. Na majibu yake ndo hayo, kumtoa kwenye strong kumpeleka kwenye nasari ya kama mtu anaanza leo kupata maambukizi. Niishie hapa, nikwambie tu neno moja. Katika safari ya maisha, usipende kusema haiwezekani. Ukifanya hivyo unafanya makosa. Usiseme haiwezekani, usiseme yani usikate tamaa, lugha rahisi au lugha rafiki, usikate tamaa kwenye safari yako ya maisha. Hakuna kinachoshindikana katika hii dunia ya kiza. Hakuna kinachoshindikana. Hata dunia ya mwanga hakuna kinachoshindikana. Kikubwa zaidi ni kupata nafasi nzuri zaidi ya kutafakari kwa kina ili uweze kufikia katika lengo ambalo wewe unakusudia. Na usipende njia rahisi au njia za mkato katika maisha. Ukifanya hivyo unafikiri makosa au unafanya makosa katika safari ya maisha. Lazima makini na uwe mvumilivu, lakini uvumilivu wa akili, uvumilivu wa moyo ndio njia pekee itakufanya ufikie katika lengo ambalo wewe unakusudia. Tulikuwa tunasikia na nguvu nyingi zimetumika kudhibiti wanaosema wanaweza, kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya choyo, kwa sababu ya kutumiwa na mabeberu wengine, kwa sababu ya kutumiwa na watu wengine kwa faida ya watu wengine, wewe ukipata kitu kidogo sana. Lakini leo miaka 40 watu wanateseka, miaka 40 watu hawajui nini wafanye, bado unaendelea kutoa elimu.